Naibu Rais Rigathi Gachagua amepata pigo kubwa kisiasa katika ngome yake ya kisiasa ya Mlima Kenya baada ya wabunge 14 kumuidhinisha Waziri wa Usalama Kithure Kindiki kama msemaji wao. Wabunge hao wanatoka katika kaunti za Tharaka Nithi, Embu na Meru zilizoko eneo za Mlima Kenya Mashariki. Hatua hiyo sasa imegawanya eneo pana la Mlima Kenya kisiasa, haswa kwa wingi na urithi wa kisiasa. Wakiongea na wanahabari baada ya kufanya mkutano wa faraghani katika mkahawa wa Isaac Walton, Embu, wabunge hao 14 Jumatatu walitangaza kuwa Profesa Kindiki ndiye atakayekuwa kiunganishi kati ya serikali ya Rais William Ruto na eneo la Mlima Kenya Mashariki. Hii ina maana kuwa Profesa Kindiki atasukuma hujumu azma ya Bwana Gachagua ya kuunganisha kisiasa eneo pana ya Mlima Kenya lenye jumla ya kaunti 10 pamoja na kaunti ya Nakuru iliyo katika Bonde la Ufa. Mbunge wa Mbeere Kaskazini alisema kwa niaba ya wenzake kuwa amekubaliana na kauli moja kwamba ngazi kati yao na serikali ni Profesa Kindiki. Eneo la Mlima Kenya Mashariki linainuka. Wabunge hao walisema wameungana kutetea maendeleo katika eneo ya Mlima Kenya, wakiapa kutopumzika. Walisema ipo haja kwa wao kushirikiana na serikali ili kuharakisha ajenda za maendeleo Mlima Kenya Mashariki. Walisema kuwa wako na uhakika kwamba kupitia ushirikiano na mazungumzo ya serikali, eneo la Mlima Kenya Mashariki litawekwa katika ajenda ya maendeleo kitaifa. Wabunge wengine waliohudhuria mkutano huo ni Nebat Muriuki, mbunge wa Mbeere Kusini, Mpuru Aburi, mbunge wa Tigania Mashariki, Gitonga Murugara wa Tharaka Nithi, Dan Kiriri, Igembe ya Kati, John Paul Mwingi, Igembe Kusini, Mugambi Rindikiri Buuri, Julius Taitumu, Igembe Kaskazini, Munene Patro Chuka Igambang'ombe, John Nyanyuithia, Tigania Magharibi na Kareke Mbiuki, Maara. Wengine walikuwa Njoki Njeru, mbunge mwakilishi wa Embu, Elizabeth Kailemia, mbunge mwakilishi wa Meru na seneta wa Embu Alexander Mundigi. Nikiripotia stesheni ya Simon Mark TV kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, nikiomba kwa unyenyekevu ubonyeze kidude cha subscribe na pia utufate kwenye Facebook na TikTok, Simon Mark Media. Mimi wenu Simon Mark.